Sheria yoyote inapotengenezwa inarudi kwa wananchi waipitie, kwa sababu sheria yao. Ile kula ni mali yetu sisi, ni mali yangu mimi na wewe. Kwa hiyo unaponitengenezea sheria wewe, unatakiwa mimi uje kwangu nione kama inalinda kula yangu. Sasa wanaipeleka kesho kutwa bungeni. Hebu niulize, mtafute hapa kina Nasi, niko Kyela hapa. Mwambie zile sheria ambazo zimependekezwa na ofisi ya waziri mkuu. Hebu tuambie kama hapa umekuja umefanya mkutano wa hadhara, wananchi wametoa maoni. Unaenda kesho kutwa unaenda kujadili maoni haya ya haya mapendekezo. Umeongea na nani kina Nasi? Umeongea na nani Tulia? Tulia anapita pale Mbeya ana magari nyuma tu, huu utafikiri ni pembe za ndovu. Hakuna mahala amefanya mkutano wowote na wananchi kuwauliza kwamba anakwenda bungeni kesho. Nini kifanyike kwenye sheria namba 1 hii? Sheria namba 1 ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, ubunge na madiwani. Sheria namba 2 ni mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Namba 3 ni mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni mbunge gani Mbeya wewe uko hapa? Toka mswada huu wanasema unaingia bungeni. Kawaida kabla hujaenda bungeni uzunguke. Kwa mfano kina Nasi leo angekuwa anamalizia kata 33 za jimbo lake, ili aende bungeni akusanye maoni ndiye akatoe maamuzi kule. Kiburi cha Chama cha Mapinduzi, hakuna mbunge wala mtu yote aliyefanya mkutano wote kuzungumza haya. Wanaosema ni Chadema na wanaharakati mbalimbali na wananchi ambao hawana pa kusemea. Sasa sisi tunaendelea kusema dharau hizi ambayo moja nimezungumza kwamba maana ya madaraka na wajibu zinapaswa kupewa umuhimu sawa wa kidemokrasia. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo tunasema iko ni ya kidemokrasia alafu kuna mambo wazi wa watu mnawabana, hayawezi kuwa kwenye demokrasia. Kwa hiyo kwenye mambo haya sote tunatambua ya kwamba miswada hii ni zao la vikao mbalimbali. Na vikao hivi, ipo kikao cha maridhiano cha Chadema. Tumepeleka maoni yetu. Wamekwenda wengine huko mbali. Kuna tume mbalimbali, kuna TCD watu walikwenda kule wametoa mawazo yao. Sasa leo hii wenzetu walipata fursa hiyo, sisi wananchi huku tunapateje? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nilikuwa nataka kuzungumza kabla tujamaliza kwenye jambo la hili, ni mambo gani yametuuzi kwenye mwaka uliopita. Lakini la mwisho nimalizie kwenye hilo, kuna jambo moja ambalo linaniumiza sana. Tutazungumza sana mambo ya wananchi, lakini kwenye serikali huko hatujagusa kipengele hata kimoja. Ndugu yangu wewe utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi. Hasa ndugu zangu jeshi la polisi. Jeshi la polisi linapata shida. Na naomba aka kipengele umtumie IGP. Aache upigaji wa dili kwenye jeshi la polisi. Juzi nilikuwa naongea na Omela. Nimezungumza kwenye vyombo vya habari mkoa mkoa, ndugu yangu. Ni kweli tunaamini kabisa kwamba ili jeshi la polisi ndio wewe mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye unatakiwa uhakikishe watu wanapata stahiki zao sawa. Sisi Chadema tukichukua nchi hii sio kwamba tuna jeshi lingine. Kwa hiyo linapoharibiwa sio kwamba tunapenda. Mimi hata wakati fulani wanasema kamateni China, mimi sina shida. Mimi nazungumza ya watu, hata mkinikamata sawa. Lakini mimi kuwatetea sitaacha. Sasa ngoja nikuulize. Huyu mbunge ambaye juzi ulisikia Omela anasema tutataka pite peke yake. Huyu ndiye amepitisha sheria. Wabunge kutoka milioni walikuwa wanapata kama 12 na mafuta na nini. Wameongeza milioni 5. Kwa sitting allowance humo na nini na nini, sijui na nini. Sasa hawa wanapata zaidi ya milioni 17 kwa mwezi. Na aliyesimamia bunge hilo ni Tulia huyu huyu anayemwapisha. Asifikiri polisi hawajui haya. Na mimi namwambia ni kakangu, nampenda sana, bahati nzuri anatoka Mtwara anataka agombee na yeye ubunge. Anatengeneza mazingira kwa kutoka hapa status ya kuwa mbunge, na nadhani aliwahi huko kutafuta ubunge. Lakini na yeye atapata shida kama hii inayopata mimi kuzungumzia watu. Saa hizi amekaa kama dola. Lakini kuna muda ataondoka kwenye dola, atakaa kwa wananchi. Yawezekana na yeye siku moja atalala ndani kama ataamua kuwasemea wananchi.
Na huwa namtumia usalamu sana kwamba ipo siku utaondoka hapo kwenye mamlaka, utakuja utakuwa sehemu ya wananchi. Aidha utafukuzwa kazi au utaamua kuwa mtetezi wa wananchi kama mimi, utakaa ndani. Kama haya hamtazingatia. Polisi wao leo, moja mambo ambayo yameniuzi sana na nisingependa nazungumza haya kwa sababu yawezekana na mimi naenda kwenye uchaguzi, lakini ni mambo ambayo yataishi kwamba ninajisikia vibaya sana kuona jeshi la polisi wanateswa kiwango hiki. Hao watu wanafanya kazi usiku na mchana. Mtoto wangu mmoja alitaka kwenda jeshi la polisi, mimi nilimkataza. Na watoto wawili, mmoja nesi, mmoja daktari, wengine wanaendelea kusoma. Lakini moja ya eneo ambalo nilikataa, kijana wangu wa mwisho ambaye ameenda Zambia, anaishi Zambia kwa sasa, alitaka kwenda jeshi la polisi, nilimkataza kwa sababu ifuatayo. Haiwezekani kazi iwe ngumu, unapewa unalinda benki, ukimaliza benki unalala masaa 4, unakuja kwenye uraia. Yaani muda wote wewe masaa 24 unapangwa kufanya kazi ya wananchi. Mshahara wake wa mwisho kabisa ni 600,000. Hapa akiondolewa, wakiondoa kikoko nani hivi wakatekata hapa, ana 200,000, anabaki na 400,000. Lakini ukiangalia huyu askari wa kawaida mbavu za ungo huyu anavyozunguka, huwezi kuamini hamna muda anapumzika. Hii ndio jeshi la polisi la Tanzania. Wenzetu kule wakubwa wao wanajua wanavyoishi. Lakini polisi huyu huyu kwenye kikokotoo, polisi anafanya miaka 40 anastaafu. Akishastaafu miaka 40, anatokea mjinga mmoja tu amekaa bungeni anapitisha sheria, anasema huyu askari yeye hela zake tumuhifadhie. Anastaafu mafao yake anapewa milioni 17 ambayo anapata mbunge kwa mwezi mmoja. Fedha nyingine inabaki benki. Mzee wa watu alikuwa hana maisha mazuri, amekula mkula kisukari, anafariki, watoto wakafuatilia sasa hii fedha iliyobaki benki, kwa sababu inatakiwa achukue zaidi ya milioni 70, anapewa milioni 18. Hela nyingine iliyobaki akifa yeye, watoto waliobaki na mke aliyobaki, hao hizo hela kupata ni shida. Tunataka IGP aondoe ulinzi kwa hao wabunge, atuache tukaingie bungeni sasa hivi ili tukawatetee wao maslahi yao. Hawa wabunge wa CCM hawa hawawezi kuwaonea huruma, pamoja kwamba wanawalinda. Ninawaomba kila siku, wao wanapelekewa magunia ya hela hao wakubwa huko juu wakati wa uchaguzi. Mara PC wanaishi vizuri, wakati wa uchaguzi wa maisha yao wanakuwa vizuri, watoto wanaenda vizuri. Waachane na hizi hela wanazofungiwa wakati wa uchaguzi, waangalie miaka 5 wanaoishi vizuri, wanavyoishi askari wenzao. Acha hiyo, askari anapigwa shilingi 5,000 kila mwezi, wanaita mfuko wa kufa na kuzikana. Nadhani usikia bungeni wakati analalamika wa mbunge mmoja anaambia yule kwa IGP arudi hapa Sirro, ajibu tu fedha ambayo amepigwa zaidi ya bilioni na kitu hapa. Lakini IGP aliyopo mpaka sasa anaendelea kupiga hela. Anakwenda askari amekufa, amefiwa na mkewe, amefiwa na mtoto wake, anataka apeleke Tarime, anatumia fedha zake. Fedha hiyo tu milioni 1 hiyo ya hii anayekatwa kwa mwezi inachukua mwezi mzima ndio wanaenda kupeleka kwenye rambirambi. Kama hiyo hela ina malengo hayo, ni hela yake kwenye mshahara, kwa nini wanachelewesha? Askari amefiwa hapa Kyela, amefiwa na baba yake, anatakiwa aende Musoma. Hiyo fedha kuja hapa inachukua mwezi mzima. IGP yupo, waziri husika mwenye wizara yupo. Ndio mambo kwa mwaka huu yamenikera. Ningekuwa bungeni, waziri husika mimi ningemlukia kwenye meza yake, kwa sababu tunataka hii nchi kila mtu angalau apate. Kama tunakula keki hii, kwa nini wao wabunge wakimaliza na sasa wanapewa hela zao pale pale? Kwa nini tusiwaweke wabunge na wao wanapata hiyo hiyo milioni 10 na ngapi? Wasichukue milioni 200 wanazochukua zile. Watu wache IGP awaache askari hawa watende haki kwa wananchi, tupate wabunge wa kutosha, asiwe anatukaba anashiriki na watu wanaotuibia hawa na green card. IGP kwenye milioni 2, milioni 1 anayechangia anachelewesha. Lakini polisi huyu huyu mbaya zaidi, badala ya fedha yake itangazwe kwamba ni sehemu anayokatwa kwenye mshahara wake, IGP anaanza kuchukua ujiko, Anapeleka utapeli pale, anaagiza anayewakilisha, anasema hii fedha ni mchango wa IGP milioni 1. Sasa polisi, huyu askari atakayetumwa kutangaza milioni 1 kwamba ametumwa IGP, maana yake hela nitakiwa kabidhiwe milioni 2. Kwa sababu ile hela anayetoa pale ni ya mchango, ametoa yeye kwenye nani yake, ni ya kufa na kuzikana. Kwa nini IGP anasema ni ya kwake? Tunataka aache haya. Ni kero kwa jeshi la polisi, sio kwa wanashindwa kumwambia. Sasa wamenituma nimwambie aache. Na huyo askari atakayesema hivyo atatafuta, atatoa milioni yake mfukoni ili mfiwa apewe milioni 2. Kwa sababu kuna fedha ya mchango wake, ya hela yake aliyokatwa kwenye nani, lakini pia atoe aliyosema IGP amemtuma kule. Jambo lingine, mwandishi wa habari, kuna askari anaingia kwa jeshi la polisi, mama yake alifariki, baba yake alifariki, Mungu amempa watoto wanne, mmoja kaajiriwa huko, mmoja huko nyumbani, wote wazima. Ana staff, hajafiwa na mtoto, hajafiwa na mkewe, si unanielewa? Au hajafiwa na bwana yake, lakini pia wazazi wake walikufa mapema. Anaondoka, fedha yake walikuwa wanachukua kwenye mshahara wake shilingi 5,000 kila mwezi kwa miaka 40, miaka 40 au 37. Hela yake ile kwenye hiyo mliokuwa mnakata mfuko wa kufa na kuzikana, kwa nini hamrejeshei? Kwa sababu haijatumika hela yake, hajafiwa. Hivyo wewe nichukulie leo hii mimi naajiriwa, Mungu ananisaidia, ni miaka mingapi toka ameanza kuchukua hii fedha? Leo na staff, sijafiwa na mtoto, sijafa, mamangu hajafa, yupo au alitangulia mbele ya haki, hela yangu iko wapi? Hela yangu mlikuwa mnakata kwenye mshahara iko wapi? Kwa nini kipengele akisemi huyo mtu akistaafu hajachukua nani awe na chochote anachopata, kwa sababu ni sema hela yake. Kwa hiyo huu mfuko ni wa wizi. Namuomba Homera amwambie IGP wakae kwenye maeneo yao, kwa sababu mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mkoa wake. Hii fedha waache kumpa IGP, iwe na chango kwenye mkoa husika, ili iwe rahisi kudai hela yako na kwenda kusaidia kwenye maeneo. Ndio mambo ambayo nilimwambia Homera, shughulikia makero ya polisi haya, sio kuwatumikisha tu, kuwaleta barabarani wakisikia Chadema ni kupambana na Chadema. Jambo lingine, hawa polisi hawana nyumba, hawana nyumba hawa. Tunaishi nao humu, tungekuwa tunataka kuwazuru tungewazuru sana, wako humu. Tunawaambia machifu wawalinde, wasio wanaumwa, wafanye kazi kila siku, lakini wamepanga. Namuuliza IGP, fedha za kupanga polisi huko inatakiwa alipe kwenye mshahara wake au wanatakiwa walipwe kutoka kule wizarani? Je, wanalipa? Wanalipa hawa? Wewe mkuu wa mkoa umefuatilia hawa wanapewa kwa wakati hela za kupanga hao? Umeme ni kazi ya jeshi la polisi kulipa kwa mtumishi wake. Huyu waziri mwenye wizara anajua sheria. Mkuu wa mkoa ndio mambo nilimwambia, wasilisheni waraka rasmi kwa IGP. Hatutaki polisi wetu wanateseka. Ndio maana hili jeshi muda wote wanasema ni la rushwa, linalazimika kuchukua hela kibabe. Ukimuuliza polisi leo anasomesha mtoto wake huko akademi, anapeleka shule za bei watoto wake, angalia mshahara anaopata. Wamelazimisha jeshi la polisi, polisi waingie kwenye mazungumzo, waingie kulazimisha rushwa. Polisi wanakwepa, hawawalipii hawa ada, ndani kodi za mapango yao, hawalipi swala la umeme hawa. Kwa jeshi la polisi ni moja ya mambo ambalo mimi, pamoja kwamba watu wanaona kama wakati fulani nimekuwa nikilalama sana, nakimbia sana kuwasema jeshi la polisi, kwa sababu wanatengeneza mazingira hao wadogo wadogo, sio wengine wanaita majambazi. Analazimika tu, alikuwa anatafuta rushwa, ameshindwa, ameona umemkwepa, umefanya hiki, unaona umesimama, ni jambazi huyu. Jeshi la polisi limegeuka ni kuuziana kesi tu kila mahala. Rais mwenyewe anasema jeshi la polisi linabambikiza kesi. Sio kwamba linabambikiza kwa sababu gani? Ukija kwangu mimi kama China nakupa hela mimi. Mimi kazi kwangu utaotea ufanye kazi ya kunikamata.
Sasa ukiona nimekwepo unaanza kusema oh, jambazi huyu, oh, yuko hivi, kwa sababu wanataka maeneo ambayo wao wakifanya mambo yao wawe na uhakika kwamba leo ataishi. Sasa mkuu wa mkoa, IGP, rai yangu kwa 2024, shughulikieni mambo ya msingi ya jeshi la polisi. Futeni hii habari, jeshi la polisi hawataki hiyo hela ya kufa na kuzikana hiyo. Hamna mtu anataka kukatwa hela yake. Lakini ni ubabe. Tunapozungumza nchi ya kidemokrasia, tunataka wao idara zote hizi ziwe na uhuru wa kusemea. Sasa wewe unataka kuniambia jeshi la polisi leo wana jukwaa la kusema? Hawa wanafia kimya kimya huko. Kwa hiyo kikokotoo tupeleke kwa wabunge, tuwaachie polisi. Polisi wapewe hela zao, wanapata shida watu. Hawataki kikokotoo hawa. Kwa hiyo Chadema tukija, moja ya mambo nataka niwaambie tu wenzangu wakae salama na watusubiri kwamba nchi hii tukiipata tunahitaji jeshi la polisi, police service linalotoa huduma kwa watu. Jeshi la polisi la sasa hata kija yuko mlangoni umekuta, yani umekuta mtu amekufa tu wametupa mlangoni kwako, wewe mwenyewe asubuhi bila kuambiwa na mtu unatafuta begi liko ili uanze kupotea mji, kwa sababu kinachokuja kutokea ni jeshi la ajabu, halina upelelezi. Cha kwanza unakaa ndani ili uje utoke kesi uliyopewa ya mada, maiti iko nyumbani kwako, haujui. Wenzetu walishaondoka huko, maiti iko hapo, mwenye nyumba anaitwa, anapewa na chai, anakunywa soda, anahojiwa, anarudi nyumbani. Inaweza ikachukua hata miezi 3 wanampeleleza tu kujua mazingira na huko anaenda kupeleleza sehemu nyingine. Lakini Tanzania usipokimbia kesi yoyote ya mauaji yoyote, ulikuwepo tu mtu ameanguka, ukipatikana cha kwanza ndani, miaka 2 inaisha, ndio unajua kweli wewe haukuwepo. Sasa kama una afya kama ya kwangu, si utarudi wilayani kweli? Kwa tunataka tulirekebishe jeshi la polisi ili liwe kwenye hali ya usalama. Tunataka police service ya huduma, sio police force. Kila unapokwenda wewe ni ubabe tu. Kwa sababu huwezi ukawa unafika mahala hujana mtu hana kosa unamweka ndani. Umemkalisha miezi 6, mwaka mmoja, unamtoa unasema kesi tumepeleza hana kosa. Haya, humu ndani humu mtosa analipwa na nani? Hatutaki polisi ya namna hiyo. Tunaomba wananchi kama wanatusikiliza, tunaposema Chadema tunahitaji mabadiliko, sio kwamba tuondoe usalama wa taifa, sio kwamba wengine huwa wanadanganya sema sasa hawa watakuwa na watapata wapi? Watapata wapi jeshi? Wanajeshi ni hawa hawa. Usalama ni huu. Polisi ni hawa hawa. Itakachofanya aliyekuwa analinda kule chini kwenye benki kule ndiye anayetupa siri leo kwamba mbaya ni yule pale mkubwa. Labda ndio huyu atakuja kulinda benki, huyu ataenda pale. Ndio mabadiliko tu. Hiyo ndio wajijua. Wale sana hela hizi wanazopewa watu surubu, wanatoa amri tunawasikia. Lakini ipo siku watasema mwenyekiti wa mkoa, ni nani alikuwa anakusaidia? Sema yule alikuwa analinda benki sana, yule ndiye ana maadili kwa wananchi, yule ndiye atakuwa RPC pale. Yule ndiye atasimamia demokrasia ya nchi hii. Tunahitaji watu ambao wanaamini nchi hii iko kwenye mfumo wa demokrasia, lakini wanaoamini katika haki. Na ili nchi hii iende ni kuhakikisha swala la haki limesimama. Lakini bila kutenda kusimama kwenye haki haiwezi kuwa taifa lenye amani. La mwisho ni swala la elimu. Sijajua jamaa yangu wewe bwana na TV yako unazunguka kwa China tu. Kwingine wewe unaona uzunguka. Tuna jambo moja la elimu linasikitisha sana. Hili nalo nizungumze kama ni moja ya eneo ambalo nimesema nitalizungumza. Kuna mtu anaitwa mtoto wa rais, mjukuu wake, mtukuu sijui na vilembwe vyake. Kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna sasa hivi kuna makamu wa waziri mkuu, kuna mawaziri, majaji, mkurugenzi wa usalama DD, IGP na marasio wake huku mara PC, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, Makatibu tawala na baadhi ya vigogo huko na makatibu wote wa mawizara hawa, watoto wao watafute mahala popote pale. Hawa viongozi watoto wao wanasoma shule za nzuri, na shule zao wanazosoma wao hawasomi kwenye shule za panza na miguu mingapi, jongoo hana kichwa, panya anakula muhindi. Wenzetu wanapeleka kwenye academic medium, ile shule ambazo wenzetu wanaanza Kiingereza. Sijui kama niko sahihi, sijajua huku Ipinda wewe ndugu yangu. Hawa viongozi wao wanasoma watoto shule nzuri sana, ndizo ambazo zimetajwa hapo kwamba unaposema mtoto wangu anasoma, wako kwenye shule ambazo watoto wao wanasoma Kiingereza tu. Sisi watoto wetu wako shule za kuyumba humo.